E bana, michuano ya kombe la shirikisho kwa maana ya FA Cup ambayo sasa hivi inadhaminiwa na CRDB Bank, kwa hiyo inajulikana kama CRDB Bank Federation Cup. Sasa leo iliendelea tena Machi 28, 2025 kwa mchezo mmoja ambapo Juma Kaseja ameiongoza Kagera Sugar kufuzu kwenda hatua ya robo fainali baada ya kuitupa nje Tabora United kwa mikwaju ya penalti 5-2. Mpaka mwisho wa mchezo huo au dakika 90 zilipoisha, Tabora United ilikuwa na goli moja ambalo lilifungwa na Adbikoko dakika ya pili kabisa mwanzo wa mchezo, lakini mpaka dakika ya 27 hilo goli alikuweza kudumu baada ya Joseph Mahundi kuisawazishia Kagera Sugar goli hilo na mechi ikaisha kwa goli 1-1. Walipoenda kwenye matuta ambapo matuta Tabora alipata matuta matatu, lakini Kagera Sugar yeye alishinda matuta yote matano. Wakati Tabora tuta la kwanza lilipigwa na Ondongo ambaye alipata, lakini la pili likapigwa na Chikora alipata, la tatu likapigwa na Chigozi naye alipata, wakati la nne lilipigwa na Seseme ambaye alikosa. Kagera Sugar wao penalti ya kwanza ilipigwa na Onditi, ya pili ikapigwa na Mahundi na ya tatu ikapigwa na Ruhende, wakati ya nne ikapigwa na Feruz na ya tano ikapigwa na Ruasa au Ruasa ambaye alipiga penalti ya tano, na wakapata penalti zote na kuitupilia nje Tabora United kwenye mashindano haya ya FA Cup. So Kagera imekuwa ni timu ya pili ambayo imeungana na Simba Sport Club ambao jana walimshinda Big Man kutoka huko Mtwara kwa goli 2-1. So sasa hivi Kagera nao wameungana na Simba kwenda robo finali. So Juma Kaseja toka kabidhiwe mikoba ya kuwa coach katika timu hiyo ya Kagera amefanya vizuri sana, amefanya vizuri kwa mechi ambazo alikuwa amepewa, kwa sababu toka ameanza kibarua chake ameshinda mechi zake tatu mpaka sasa hivi ambazo alikuwa nazo, na amefuzu kwenda hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho. So ni mwanga mzuri ambao unaonekana mbele ya Kaseja ambaye ndo kwanza anakabidhiwa timu kwa ajili ya kuwa head coach ambaye atasimamia benchi zima la ufundi la Kagera Sugar. Kwanza mechi ambayo ilikuwa alianza nayo ya kwanza ilikuwa ni Kagera dhidi ya Pamba Jiji, ambapo Kagera alishinda goli 2-1 ambao ni NBC Premier League. Lakini ya pili ilikuwa ni dhidi ya Namungo kwenye CRDB Bank Confederation Cup ambapo alishinda goli 3-0. Imagine goli 3 mbele ya Namungo. So unaona ni jinsi gani ambavyo kocha anakuwa na ethics zake ambazo zinamsaidia kuwapa uaminifu au kuwapa ile tunaita viongozi wake kuwapa ile imani juu yake kwa ajili ya kuendelea kumwamini. Lakini mechi nyingine ndio hii ya leo ambao ametoa draw na Kagera Sugar na Tabora United, lakini pia amefanikiwa kuipitisha timu kwenda hatua ya robo finali. So hiyo ni hatua nyingine kubwa ambayo ni mojawapo ya zile ambazo amezifanya Juma Kaseja kwa kipindi ambacho amekabidhiwa timu ambayo ni Kagera Sugar. So tukiachana na hilo swala, lakini pia tunaarifiwa kwamba CAF yaruhusu uwanja wa Benjamin Mkapa kutumika. Zikiwa zimepita siku kadhaa nyuma ambapo CAF walitangaza kwamba Simba kwenye kombe la shirikisho kwenye mechi za nyumbani itafute uwanja wa kutumia, kwa maana ya pichi ya uwanja wa Benjamin Mkapa hairidhishi au haijafikia viwango ambavyo wao CAF walikuwa wanavihitaji. Lakini leo mapema tunapewa taarifa na TFF kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa umeruhusiwa kutumiwa kwa mashindano ya Champion League lakini pia na Federation Cup. So kwa hapa Tanzania tuna timu moja tu ambayo inatuwakilisha kimataifa ambao ni Simba na wapo shirikisho. Kwa hiyo wao ni rasmi mechi yao ya marudiano ya tarehe 9 na Al Nassr ya Misri itachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Tofauti na wengi ambavyo walikuwa wanafikiria kwamba huenda Simba inaweza kaubeba mchezo iupeleke Zanzibar. So shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limeuruhusu uwanja wa Benjamin Mkapa kutumika kwa michezo inayosimamiwa na shirikisho hilo baada ya ukaguzi uliofanywa na wakaguzi wa CAF mnamo Machi 2025. Taarifa ambayo imetolewa leo Machi 28, 2025 na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeeleza kuwa CAF imeendelea kufuatilia kwa karibu maboresho yanayoendelea kwenye uwanja huo. Uwanja sasa upo tayari kutumika kwenye michezo ya robo fainali na nusu fainali ligi ya mabingwa Afrika CAF Confederation Cup na kombe la shirikisho Afrika CAF Confederation Cup. Kuna CAF Champion League na CAF Confederation Cup ambayo yote yanasimamiwa na shirikisho la mpira Afrika kwa maana ya CAF. Huku Simba ikitarajiwa kutumia kwenye mchezo wake wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Al Masry hapo tarehe 9 mwezi wa 4. So hiyo ndo taarifa ambayo pia ime pop up sana siku ya leo kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa mara baada ya kufungiwa kwa muda kidogo, sasa ni rasmi umeruhusiwa kutumika kwenye mashindano ya CAF. Lakini tukiachana na hilo, pia tunaarifiwa kwamba Simba na Yanga zagongana kwa mshambuliaji Mghana. Watani wa jadi Simba na Yanga kwenye hesabu za kuboresha eneo la ushambuliaji inatajwa kuwa wamegongana kuwania saini ya raia wa Ghana Jonathan Sowah ambaye yupo ndani ya kikosi cha Singida Black Star. Nyota huyo ambaye ni ingizo jipya ndani ya Singida Black Star amekuwa imara kwenye eneo la kutupia mabao, ambapo kwenye mechi ambazo amecheza zikiwa hazijafika 14 katupia mabao 7 ndani ya ligi, kwa maana ya amecheza mechi 7 na akafunga magoli 7. What a striker! Kwa hiyo Simba na Yanga zimegongana kwa ajili ya kuwania saini yake. Miongoni mwa timu ambazo alizifunga ni pamoja na Yanga yenyewe kwenye mchezo wa ligi uliochezwa uwanja wa KMC Complex, ubao uliposoma Yanga 2 Singida Black Star 1. Alimtungua kipa namba 1 Djigui Diarra. Taarifa zinaeleza kuwa mabosi wa Yanga wapo kwenye hesabu za kuinasa saini ya mshambuliaji huyo, na Simba nao wanatajwa kuwa kwenye rada za kumfuatilia nyota huyo raia wa Ghana. Hivi karibuni afisa habari wa Singida Black Star alisema kuwa kwa timu ambazo zinahitaji huduma ya mchezaji Sowah kwa sasa zinapaswa zitulie, kwani wana mpango naye bado. Hayo yalikuwa maneno ya Masanza juu ya mshambuliaji wao Jonathan Sowah kwamba kwa sasa bado wanaendelea kumtumia, so timu inayomhitaji inabidi itulie kwanza. Lakini hawa wababe wa Kariakoo ndo wenye nchi hii, wakiamua jambo lao linatokea. So Simba na Yanga wakiamua kumchukua Sowah pale Singida Black Star hawezi kufanya chochote. Kungoja tusubiri tuone ni kipi ambacho kitatokea. Je, ni Yanga atamuoa Jonathan Sowah au Simba ndo atamuoa Jonathan Sowah?